Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. Uko hapa, umetuzingira, na kuabudu, na kuabudu. Hey, hey, hey.
Come on, clap to the Lord. Yesu, nakupenda kwa moyo wangu wote. Haleluya. Nakushukuru kwa wema wako na kwa kunifia msalabani. Oh. Yesu we nakupenda. Yesu we nakupenda. Bwana Yesu we nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu, sema Yesu nakupenda. Hey, Yesu we nakupenda. Yesu we, Yesu nakupenda. Yesu we Bwana Yesu we nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Piga mikono kwa Yesu. Hallelujah. Hey. O msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalvari Bwana ulizitua, nami nimewekwa huru ninakuimbia, nikufananishe na nani Mwokozi wangu? Naona fahari mimi ninakuimbia, nani asimame badala yako? Hakuna mwingine ila Yesu peke yako. Nafahamu Yesu anipenda mimi. Yesu nakupenda Bwana Yesu, Yesu Yesu nakupenda, Yesu nakupenda Bwana Yesu nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Makofi, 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 makofi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, nilipokuwa kwa shetani niliugua, ndugu na jamaa zangu walinikimbia, lakini Yesu wa huruma kanihurumia. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu we? Naona fahari mimi ninakuimbia, nani asimame badala yako? Hakuna mwingine ila Yesu peke yako. Nakufahamu Yesu nakupenda mimi ye Yesu nakupenda ye Yesu nakupenda Bwana Yesu nakupenda kama vile wewe ulivyonipenda kwanza, kisha tena ukautoa Kwanza, oh, kisha tena
Nakupenda, ukatoa uhai wako, nakupenda.
Yesu.
Yesu.
Makofi, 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 makofi kwa Yesu. Haleluya. Pigia Yesu shangwe. Haleluya. Haleluya.
He has done so much to me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still won't be enough. Umetenda mengi kwangu, siwezi eleza yote. Hata kwa lugha 10,000 bado haitatosha. Mungu aniponyaye, akiponya uponya kabisa. Ajuaye moyo wangu ni maji yanayoishi naimba. What shall I render to Jehovah?
Nachukua nafasi hii kuweza kushukuru wale wote ambao wamehusika katika kutoa zaka kwa sadaka, na hata wengine ambao sio wa kanisa letu na wamehusika katika kusimama nasi katika matoleo. Tunasema Bwana wabariki na azidi kuwatenda mema. Na tunakumbusha tu neno la Bwana ya kwamba amebarikiwa yule ambaye anatoa, na ninaamini ya kwamba Bwana atazidi kuangazia neema na wema wake katika mambo yote ambayo unafanya. Kwa hivyo ningetaka kuomba nawe ambao umehusika katika kutoa, ili Bwana akazidi kubariki na kutendea mema. Ungana nami tunapoomba, na kisha baada ya kuomba maelezo juu ya kutoa itaonekana katika runinga yako, na utaweza kutoa kadri ya vile Bwana amekuwezesha na kadri ya vile Bwana ameguza moyo wako. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi kubwa ambayo umetupa ya kwamba tunaweza kushiriki matoleo ya kubariki kazi yako na kusimama na kazi yako. Asante kwa wale ambao wametoa zaka, sadaka na hata matoleo maalum kwa ajili ya kazi yako. Tunawaombea baraka zako kulingana na neno lako, maana Bwana haughairi neno lako. Kulingana na Malaki 3, unabariki wale ambao wanatoa zaka. Tunawaombea baraka maradufu, tunawaombea ulinzi maradufu katika maisha yao. Nasi Bwana tunakushukuru kwa kila aliyetoa, tukiomba utawapatia hata nguvu zaidi ya kuweza kubarikiwa na kupokea baraka ili wakazidi kutoa kwa kazi yako. Uhimidiwe na ubarikiwe katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki na husika katika kazi ya Bwana. Amen.
Amen. Nawakaribisha nyote katika ibada hii. Na Mungu mwenye faraja, Mungu mwenye baraka akaweze kukunenea katika ibada yetu. Naamini ya kwamba unaendelea kufanya maagizo ya serikali, kusanitize mikono, kuosha mikono na kufanya vile ambavyo serikali inavyotaka wanapoendelea kupigana na janga hili, na itakuwa ni vizuri kwa sababu hivi karibuni naamini tutarudi kanisani katika ushirika na tukaweze kushiriki pamoja. Kwa hivyo natakieni kila laheri hata tunapoendelea kujikinga. Naamini ya kwamba yule ambaye anatukinga ambaye ni bora zaidi ni Yesu Kristo. Kwa hivyo yeye pekee ndiye anaye nguvu na mamlaka. Wacha tukaanze katika neno la maombi kwa ibada hii. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakushukuru kwa vile Bwana neno lako ni ndio na amina. Hata tunaposhiriki Bwana, niunganishe pamoja na wasikilizaji wangu. Naomba katika kila hali ambao wako ndani yake ukaweze kushuka na kudhihirika, kwa maana ninaamini utawatembelea katika njia iliyo kuu. Asante Bwana kwa neno lako, wacha ikapate nafasi katika mioyo ya watu wako kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nataka kuzungumza kwa dakika ambazo ziko mbele yangu kuhusu kuwa ama kufanyika rafiki wa Mungu, kufanyika rafiki wa Mungu. Na nitakuwa ninazungumza sana kuhusu mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Ibrahimu, ambaye Biblia inazungumza katika kitabu cha Yakobo 2:23 ya kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu na akafanyika kuwa rafiki wa Mungu. Mungu alimuita rafiki. Na nitasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 25. Mwanzo mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 25. Biblia inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu katika karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini. Mstari wa 3, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Mstari wa 4, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Mstari wa 5, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Akasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Mstari wa 9, wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akawaambia, hakika nitarudi wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekomaa katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Mstari wa 13, Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Mstari wa 14, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Ibrahimu aiombea Sodoma. Naweza kuendelea kusoma hilo andiko, na mara nyingi tunaisoma. Na kwa hivyo kuna marafiki ambao tunatamani katika maisha yetu. Nami ukiniuliza ninatamani marafiki aina gani, natamani marafiki ambao wananipatia vipawa, marafiki ambao wananitembelea, marafiki ambao wanataka kukaa pamoja nami. Na hiyo ndio hali ya wanadamu, kwa sababu tunatamani watu ambao watatusaidia kimaisha. Na kwa hivyo tuko na desturi kama wanadamu kuchagua marafiki ambao sisi wenyewe tunataka. Katika maandiko kuna sehemu tofauti ambayo Ibrahimu ametajwa kama rafiki wa Mungu. Ile ya kwanza ni katika kitabu cha Yakobo 2:23 ambayo Ibrahimu ametamkwa kama mtu aliyemwamini Mungu na kaitwa rafiki wa Mungu. Kitabu kingine ambalo kinamtaja Ibrahimu kama rafiki wa Mungu ni kitabu cha Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, mstari wa 20 na mstari wa 7. Unaweza kujisomea Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 20 na mstari wa 7. Na pia unaweza kusoma katika kitabu cha Isaia 41 na mstari wa 8. Haya yote ametajwa kama Ibrahimu kuwa rafiki wa Mungu. Na kwa hivyo mpendwa, sisi tunatamani kufanyika marafiki. Katika kitabu cha Mithali 18 na mstari wa 24, Biblia inazungumza ya kwamba mwanadamu ambaye ako na marafiki lazima pia ajionyeshe kuwa rafiki. Hauwezi kusema kwamba wewe ni rafiki lakini haujionyeshi kama mtu ambaye anataka marafiki. You must show yourself to be friendly. Jionyeshe kama mtu ambaye anataka pia watu wahusiane na wewe katika urafiki. Na kwa hivyo kuna vitu ambazo wanadamu huangalia wanapochagua marafiki. Jambo la kwanza, yeye huchagua mwenyewe. Unachagua rafiki, sio yule ambao umechaguliwa na mwingine. Kwa sababu yule ambao umechaguliwa na mwingine mara nyingi huenda ikawa mnasumbuana hapo mbeleni. Kwa hivyo sisi wanadamu tunapenda sana kuchagua. Mtu mmoja akasema kuna vitu ambazo huwezi kuchagua, na hiyo ni wazazi waliokuleta hapa duniani. Haukuwachagua, ni Mungu ndiye aliyekuchagulia. Wazazi wako vile unavyoona, kama ni mfupi, kama kona pesa, hana pesa, kama ni wa kabila fulani, huyo ndiye Mungu aliyekuchagulia. Lakini marafiki na ndugu zako pia Mungu alikuchagulia. Lakini marafiki unaweza kuchagua. Unaweza kuchagua rafiki ambaye ako na pesa, unaweza kuchagua rafiki ambaye ako na biashara mzuri, unaweza kuchagua marafiki kutoka kabila fulani, kwa sababu uko na nguvu na uweza wa kuchagua. Na pia jambo la pili ambao watu hufanya, wanatamani kuchagua marafiki ambao wanaweza kujitoa na kuwapenda jinsi walivyo. Nami pia ninaona kuna shida wakati ambapo ninakuwa na rafiki ambaye hajitoi kwa vitu zangu ama katika hali zangu. Huyo ni rafiki ambaye anakaa kama kupe, kazi yake ni kunyonya kila ambacho niko nacho ndiye anatamani. Lakini rafiki mzuri ni yule ambaye anajitoa, anatoa maisha yake, anatoa upendo wake. Ukimpigia simu hata wakati gani katika siku, ikiwa ni usiku wa manane, bado atakufungulia moyo wake na atakukaribisha. Na huyo ndio rafiki ambao watu wanatamani. Mpendwa, najua kwamba katika ulimwengu huu sisi tunatamani marafiki ambao watajitoa katika maisha yetu. Jambo la tatu, pia tunatamani marafiki ambao wanatutumaini ama wanatuamini. Ukiwa na rafiki ambaye hakuamini, mara nyingi mnakosana. Labda umempatia hela fulani, badala ya kuitumia vile ulivyotaka, anaitumia katika njia zingine. Huyo sio rafiki ambao unaweza kuchagua. Na kwa hivyo kama wanadamu tuna mikakati ya kuchagua marafiki katika maisha yetu. Kwa hivyo kuna vitu fulani ambazo tunaweza kujifundisha kutoka katika maisha ya Ibrahimu. Na lile jambo la kwanza ninaliona katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 Mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi, nitasoma. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Mstari wa pili, akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini. Ukitaka kufanyika rafiki wa Mungu, tabia ya kwanza ambayo ninaona na Ibrahimu ni ya kwamba alikuwa ni mtu wa kuabudu. He was a worshipper. Wakati ambapo tunafanyika marafiki wa Mungu, hatusahau kumwabudu Mungu. Hatusahau ya kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Na kuabudu ni nini? Kuabudu ni ile hali ya kutosukumwa kufanya kitu. Wakati huu hakuna yeyote ambaye anakuona pale nyumbani, pahali unafanya biashara, kila mtu ako kivyake, lakini Mungu anajua wale ambao wanamwabudu katika roho na kweli. Ibrahimu alikuwa ni mtu kama huyo. Anaona wageni wanaingia katika hema lake, anawakimbilia na anasujudu, anainama mbele yao, kumaanisha kwamba aliwapatia heshima. Kumbuka kwamba hawa watu watatu walikuwa wana represent Mungu kwa maisha yao. Mungu alikuwa amewatuma, Mungu alikuwa ako miongoni mwao, na Ibrahimu alijua ya kwamba yule ambaye anastahili kuabudiwa ni Mungu. Abraham was a worshipper. Wapendwa, lazima turudi katika kumwabudu Mungu. Mungu anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Mungu anaangalia watu ambao watamuinulia ibada ya sifa. Mungu anatafuta mtu ambao moyo wake umeungana pamoja na Mungu. Siku ya leo hali yako itabadilika ukiwa mtu wa kuabudu. Biashara yako itabadilika ukiwa mtu ambaye anaabudu. Kuabudu inaonyesha ile uhusiano wa karibu pamoja na Mungu. Hata kama mambo imekuwa ngumu, unaweza kuinua mikono yako na kumwabudu Mungu. Hata kama vitu vimekaa vibaya, sio kulalamika, sio kupiga kelele, lakini unaweza kumuinulia Bwana mikono na kumwabudu. Siku ya leo Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Biblia inasema katika Yohana 4:23 na 24 ya kwamba saa unakuja wakati ambapo Mungu anatafuta watakaomwabudu katika roho na kweli. Mpendwa, wacha nikuwapatie siri ya siku ya leo ya kwamba katika kuabudu mbingu inafunguka. Katika kuabudu biashara itapanuka. Katika kuabudu magonjwa itapona. Siku ya leo kuwa mtu ambaye anaabudu Mungu. Jambo la pili, marafiki wa Mungu ni watu ambao wanapatia Mungu nafasi yao au muda wao. Marafiki wa Mungu ni watu ambao wanapatia Mungu nafasi au muda wao. Katika mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema hivi, mstari wa 3 hadi 5, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite, na sasa mimi mtumwa wako, naye yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkampumzike chini ya mti huu. Mstari wa 5, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee. Iwapo mmejaa, mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Hebu angalia, wageni wanakuja kumtembelea Ibrahimu na anawaona kwa umbali, anakimbia na anasujudu. Na alipokimbia na kusujudu, anawakaribisha nyumbani, analeta maji na wananawa. Kisha baadaye anaomba ya kwamba wasitoke kwa haraka, wasienende kwa upesi, wakae pamoja naye. Marafiki wa Mungu ni watu ambao watatamani kukaa karibu na, watampatia Mungu muda wao. Sijui ni mara gani ya mwisho ulipatia Mungu muda wako. Inaweza kuwa ni aidha katika maombi, aidha katika kusoma Biblia, aidha katika jambo la kumtukuza. Unasema tu hili ni lisaa ambalo ninampatia Mungu, ama haya madakika katika maisha yangu nataka tu kumpatia Mungu. Watu wengi hukosa kumpatia Mungu hiyo nafasi. Unakosa kumpatia Mungu muda wako. Lakini rafiki wa kweli wa Mungu atampatia Mungu muda wake. Muda wako ni wa muhimu. Jambo la tatu, rafiki wa Mungu ni watu ambao wako na mori ya kumtumikia. They are zealous in serving him. Je, tutamtumikia aje Mungu? Wengi wanatafuta nafasi ya kutumika katika madhabahu, lakini ole wao, kwa sababu makanisa mengi yamefungwa. Wengi wanatafuta nafasi ya kutumika katika injili ya nje. Wengi wanatafuta nafasi ya kuonekana wakitumika. Lakini Ibrahimu alipoona hawa watu, alienda akawaletea maji ili wakaweze kunawa miguu yao. Unaweza kufanyika rafiki wa Mungu kama uko na roho ya utumishi. Ukiona mahali ambapo hapaendi sawa, unaomba Mungu akusaidie ukaifanye kuwa sawa. Tumika hata mahali ulipo. Kuna mitaa hapa Nairobi, ukienda watu wanashiriki katika ile choo, lakini ukiwa mgeni saa zingine unaweza kushindwa hata kuingia. Na utajiuliza swali, je, waaminio wako wapi katika eneo hili? Ama watu ambao ni watumishi wako wapi? Kwa sababu hiyo ndio nafasi ambayo Mungu anakupatia ukaweze kutumika. Usiongoje watu wengine na kwamba wakuje watumike, wafagie, wafanye vitu ambazo zinafaa kufanyika na wewe. Kuwa na moyo wa utumishi. Kuwa na moyo wa utumishi. Marafiki wa Yesu ni watu ambao wanakubali kutumika. Katika hii hali ambayo tunapitia, kuna maufunuo ambao Mungu atakupatia ili ukaweze kutumika. Tumika katika hiyo hali na Mungu atapokea utukufu. Jambo la nne, marafiki wa Yesu ni watu ambao ni watoaji. They are givers. Sio watu wa kushikilia kile wako nacho. Wanatoa kwa moyo wao wote. Ni watu ambao wanakutana na mahitaji ya wengine kwa kutoa kile ambacho wako nacho. Ibrahimu alipoona hawa watu, alikimbia akawaandalia chakula, akakimbia kwa mkeo, kwa kile ambacho alikuwa nacho akawapatia, wakala, wakashiba. Akajitoa yeye mwenyewe na akawapatia kile ambacho walihitaji. Being a generous giver haimaanishi ya kwamba ukiwa na mengi ndio unaweza kutoa.
Saa zingine ni kile kidogo ambacho uko nacho ndio unaweza kutoa. Wapendwa, kuna mwanamke Mshunami, wakati mmoja akatembelewa na mtumishi wa Bwana Elijah. Akasema, kile niko nacho ni hichi kidogo, ninataka tu kukula na watoto wangu, kisha baadaye tufe. Lakini mtumishi wa Bwana akamwambia, hicho ndicho ninachotaka. Na alipotoa, baraka yake ilianzia hapo. Ninaamini ya kwamba hata katika taifa siku ya leo hali ni ngumu, na ninaisema hata katika madhabahu mambo yamekuwa ni magumu, lakini ninakupatia siri. Katika hii ugumu, katika hii hali ambayo inaonekana ni ngumu, hiyo ambacho uko nacho, hiyo ndiyo mbegu ambayo itakuletea baraka. Utakapoitoa, utakapopeana, Mungu atafungua mbingu na atabariki hata biashara yako, atabariki kazi ya mikono yako, atabariki uzao wako. Wakati Ibrahimu alipotoa, hapo ndipo alipokea unabii, na Mungu akamwambia, wakati huu mwaka ujao nitakutembelea. Ninataka kukutabiria wewe mpendwa mtazamaji, wewe ambao unanisikiliza, ya kwamba katika hiyo ugumu wako, katika hiyo hali ambayo umekosa matumaini, kile ambacho uko nacho siku ya leo, wewe ungamana na kuitoa. Nyosha mkono wako ukatoe kwa sababu ya wale ambao wanaumia, ukaendeleze kazi ya Mungu. Na ninakuhakikishia wakati kama huu mwaka ujao Bwana atakutembelea. Hali ndiyo ni ngumu, biashara imekuwa ni ngumu, watu wamefutwa kazi, alafu unasema hakuna, sina cha kutoa. Kile kidogo ambacho uko nacho toa. Marafiki wa Mungu ni watu ambao wanatoa. They give however small it is. Inaweza kuwa ni kidogo, inaweza kuwa pia ni kubwa, haijalishi. Wewe kuwa mtu ambaye anatoa, na utakuwa ni rafiki ambao Mungu anakudhamini. Jambo la tano, rafiki wa Yesu ni yule ambaye anafanya wengine waamini kila ambacho anaamini. They inspire others in their faith. Marafiki wa Yesu, marafiki wa Mungu, wanafanya wengine waamini kila ambacho wanaamini, na zaidi wanafanya wengi waamini Mungu yupo. Katika mitaa kuna wale ambao hawaamini Mungu. Mahali ambapo unafanya kazi kuna wale ambao hawaamini Mungu. Kuna wale ambao wamefutwa pamoja nawe kazi. Lakini kupitia imani yako ninaona watu wataanza kusema hakika kuna Mungu ambaye ni Mungu wa mtu fulani. They inspire others. Ukiangalia hadithi ya Ibrahimu, anaambiwa kwamba mwaka ujao wakati kama huu utapata mtoto. Sara naye amekosa kuamini na anacheka akiona kama ni uongo, ako na shaka na kile ambacho amesikia. Kama vile watu wengine wako na shaka. Ninaposema wakati kama huu mwaka ujao hautakuwa jinsi ulivyo, Mungu atakuwa amekubariki kwa sababu ya kutoa, Mungu atakuwa amekupanua, Mungu atakuwa amekupatia kazi nyingine. Sara akacheka, akakosa kuamini. Lakini kwa sababu ya uhusiano wake na Ibrahimu aliweza kupata mtoto. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu. Na ukiwa rafiki wa mtu, haijalishi kile ambacho kitafanyika hapo mbele ama kile ambacho kitafanyika wakati fulani, lakini kwa sababu nyinyi ni marafiki, ahadi inakuwa ni deni. Mungu alipomwahidi ya Ibrahimu ya kwamba nitakubariki, utapata mtoto, hiyo ilikuwa ni ahadi. Haikujalisha hata kama Sara amecheka, Sara amekosa kuamini, Lakini kwa sababu ya uhusiano wa Ibrahimu, Mungu alikuja kutimiza ahadi yake. Siku ya leo wengi watakutizama na waone hakika mambo yako ni mazito na magumu, lakini wakati ambapo utaunganika na kuwa rafiki wa Mungu, Bwana atakutembelea, Bwana atakubariki, Bwana atakuponya. Jambo la sita na la mwisho, marafiki wa Yesu ama marafiki wa Mungu, hao ni waombezi. They are intercessors. Hao ni watu ambao wanapiga magoti yao na kuomba. Tunamuona Ibrahimu wakati ambapo Mungu amepanga kuangamiza Sodoma na Gomora. Ibrahimu hakucheka na kufurahia kwa sababu hakukuwa katika Sodoma, wala Ibrahimu hakushangilia, lakini kile ambacho alifanya, alipiga magoti yake na akamuuliza Mungu maswali. Je, utaangamiza watu wenye waovu pamoja na watu watakatifu? Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Ibrahimu akamuuliza, ukipata watu 50, je, utaangamiza? Ukipata watu 45, je, utaangamiza? Kumaanisha kwamba aliendelea kuomba, aliendelea kuzungumza na Mungu. Katika hii hali ambayo tunapitia kama taifa na ulimwengu, wenye haki ni watu ambao wanaomba. Wenye haki ni watu ambao wanazungumza na Mungu. Wenye haki ni watu ambao wanaomba msamaha kwa Mungu. Friends of God, they are intercessors. Ni watu ambao wanaomba. Usifurahie wakati ambapo mambo inaharibika. Usifurahie kusema kwamba mimi sijafikiwa, wengine ndio wanakosa kujilinda. Kuna Mswahili alisema, ukiona mwenzako ananyolewa, pia wewe tia chako maji. Na sitaki kutumia hiyo msemo ya kusema kwamba utafikiwa, lakini ukiwa rafiki wa Mungu utasimama kwenye pengo, utaomba kwa sababu ya hili janga ambalo linatukumba. Utaisimamisha popote ambapo lipo, na utaomba Mungu msamaha. Utaombea wengi ambao wamekumbwa na hili janga, kwa sababu Mungu anasikia maombi. Na kama vile tulivyosoma katika kitabu cha Mwanzo 18 na mstari wa 14, hakuna jambo ambao Mungu hawezi kulitenda. Is there anything too hard for the Lord? Kwa wale ambao wanaomba, kwa wale ambao wanamwamini Mungu, Mungu anaenda kukutembelea. Wewe ambao umekubali siku ya leo kukuwa rafiki wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuliitia jina la Yesu, na utaona kwamba hilo jina lina nguvu, na hakuna silaha lolote litakalotupwa kinyume na taifa, kinyume na ulimwengu, kinyume na wenye haki itakaofanikiwa kwa wale ambao wanaomba. Bwana akubariki unapokusudia ya kwanza utakuwa rafiki. Mungu akikutizama kutoka mbinguni ataona kwamba kuna rafiki ambao ninaweza kumtumainia. Kuna rafiki ambao tunaweza kuzungumza pamoja. Kuna rafiki ambao ninaweza kumfichulia siri zangu, kwa sababu umekuwa rafiki yule wa karibu wa Mungu. Bwana akubariki. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya uaminifu wako. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye amenisikiza siku ya leo. Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu ambao hujazuiliwa na quarantine, haujazuiliwa na hali yoyote, haujazuiliwa hata na curfew, kwa sababu wewe bado unaweza kupita mipaka ambazo zimewekwa katika ulimwengu, katika taifa, unaweza kuzivuka katika jina la Yesu. Na kwa sababu wewe ni Mungu ambao ndio yule jana, leo na hata milele, naombea mpendwa huyu ya kwamba kila hali ambayo ako ndani yake Jehova, utanyosha mkono wako na kumgusa, utanyosha mkono wako na kumponya, utanyosha mkono wako na kumuinua. Yule aliyekata tamaa utampatia tumaini. Yule ambaye amekosa imani, Bwana utaweka imani yako ndani yake, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza. Asante Bwana, kwa sababu ninaamini umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu Bwana na mkombozi wetu, amen. Labda hujaokoka, labda hujamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa tu nisiweze kumalizia bila kukuongoza na kurudia hii maombi nyuma yangu. Sio mimi ninayeokoa, bali Yesu Kristo ndiyo anayeokoa. Unaweza kuomba hili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe na unifanye kiumbe kipya. Kuanzia siku ya leo nimeokoka. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Amen.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana. You are here, moving